Hii mambo ya nyokonyoko, Ongeri enda, Ruto rudi, huyu enda, huyu rudi, hiyo ni kawaida kuanzia sasa mpaka 2012.
The accusations against Prime Minister Raila Odinga by a cross-section of PNU MPs came fast and furious. This, the result of cabinet suspensions of Agriculture and Education Ministers William Ruto and Sam Ongeri that never came to be.
Sasa akikubaliwa kufanya hivyo, kesho atakuja aseme mimi Raila Odinga, kesho nimevuta Rais Mwai Kibaki.
Speaking at a public rally in Nyahururu, the MPs hit out at Raila, accusing him of politicizing the recent maize and free primary education scandals and employing double standards for political mileage.
Kuna wizara karibu 10 na utaelezwa na wenzangu wengine ambazo zinatakiwa kuangaliwa. Kwa nini hajaona yeye mwenyewe kwamba hapa kuna makosa, hapa kuna makosa? Ndio akiona tu Ruto peke yake kwa sababu amemsumbua kidogo, wewe nitakuonyesha.
Yule waziri ambaye alikuwa ameketi wakati mahindi imeharibiwa yote anaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Na huyo waziri kulingana na amri ya huyo mtu anaitwa Prime Minister, Right Honorable Prime Minister, anatakiwa afutwe kazi.
The MPs dared the Prime Minister to step aside if he felt that he was being undermined.
Ikiwa wewe mwenyewe wale mko na wao katika ofisi yako ndio wametajwa na wameelezwa vizuri kinaga ubaga kwamba hao ndio waliohusika na ufisadi, mbona wewe unaelekeza kidole kwa mwingine? Si wewe mwenyewe uchukue responsibility hiyo?
Na kama anataka kuondoka kwa serikali, kesho yake aondoke, kwa sababu ama hata amezoea hii mambo ya kwenda nomad ya political party.
The MPs said the coalition government leaders should concentrate on delivering services to Kenyans and not seeking political attention and playing to the gallery. Esther Kelo, KTN Weekend Prime.